KTN, Nairobi.
Wizara ya Elimu imetoa shilingi bilioni 18.51 kama mgao wa elimu ya msingi ya umma katika muhula wa tatu wa mwaka huu. Hata hivyo, wadau wa elimu sasa wanasema kwamba shule zinaendelea kukabiliwa na changamoto ya madeni mengi yanayofikia mabilioni ya fedha, huku wito ukitolewa wa kutafakari upya ufadhili wa elimu ya msingi hapa nchini. Mwanahabari Bentura Komboka na taarifa zaidi.
Huku shule zikifunguliwa tena kwa muhula wa tatu wa masomo, upungufu wa fedha unaoendelea kudidimiza shule katika madeni zaidi huenda ukaathiri masomo. Kwa miaka mingi shule zimekuwa zikiendeshwa kwa ahadi, huku serikali ikitakiwa kufadhili shughuli za msingi. Mgao wa fedha umekuwa hauji kikamilifu au kwa wakati.
There is a lot of confusion in our schools because some schools have not received capitations. But what is obtaining is some schools received the 2,900 per student yesterday, and some of them are receiving today. The government should try its best and ensure that money for the learners is not delayed, because that is tantamount to delaying their future.
Licha ya serikali tayari kutoa shilingi bilioni 1.4 kwa shule za msingi, shilingi bilioni 6.14 kwa shule za sekondari msingi na shilingi bilioni 10.96 kwa shule za upili, fedha hizo hazitoshi kukidhi mrundiko wa madeni ulioko shuleni. Kwa mujibu wa mgao huo, ada ya masomo hutolewa kwa uwiano wa 50, 30 na 20 katika mihula yote mitatu mtawalia. Kila mwanafunzi wa shule ya upili hupata shilingi 22,244 kwa mwaka na mwanafunzi wa JSS hupata shilingi 15,043. Lakini tangu Januari mwaka huu shule zimepokea takriban shilingi 16,500 pekee kwa kila mwanafunzi dhidi ya mgao wa mwaka mzima wa shilingi 12,244 na kuacha pengo la ufadhili la takriban shilingi 5,800 kwa kila mwanafunzi. Kufuatia hili, wadau sasa wanasema ufadhili mzima wa elimu ya msingi lazima uangaliwe upya.
It's a very expensive curriculum, but it is good for learners. So the government should invite stakeholders to look at the funding model for both primary and secondary afresh, so that we move in tandem with the costs.
Huku madarasa yakifunguliwa tena, swali sasa sio kama shule zitafunguliwa, bali ni kwa muda gani zinaweza kubaki wazi, wakati mzigo wa elimu bila malipo unaonekana kuwalemaza wazazi kimya kimya. Bentura Komboka, KTN.